Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Apostle Prophet David. Unaweza kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, YouTube, Instagram, na pia unaweza kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube. Unaweza kaandika Nabii David moja, itakuwa ni baraka sana kubwa kwako. Niko hapa na mada nzuri ya kukuonesha uwezo wa Mungu ajili ya maisha yetu. Uwezo wa Mungu ajili ya maisha yetu. Nataka nikupatie example moja ambayo nikuoneshe jinsi gani Yesu alikwenda mlimani na Petro na Yohana. Yesu akaanza kulia, Yesu akaanza kumlilia Mungu, Yesu akaanza kupaza sauti, lakini Petro na Yohana walikuwa wamelala. Nataka nikwambia kwamba unapokuwa na hofu ya Mungu lazima uwe na maisha ya maombi. Unapokuwa na hofu ya Mungu lazima ujue uwezo wa Mungu ajili ya maisha yako. Yesu alijua ya kwamba japokuwa nina uwezo wa kufanya mamlaka, japokuwa nina uwezo wa kuponya viwete, japokuwa nina uwezo ya kufanya hiki na kile, lakini lazima nijue kwamba mapenzi ya Mungu yakatendeka ajili ya maisha yangu. Utaenda kusoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 14 na mstari wake wa 36. Biblia inasema, akasema, Aba, Baba, yote yanawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Watu wengi hawajui uwezo wa Mungu ajili ya maisha yetu. Maisha yanaweza kuwa magumu, maisha yanaweza kuwa yamekupiga, lakini usitamani kwa ule wakati paonekane muujiza kwako. Usitamani kwa ule wakati paonekane ushindi kwako. Pale mahali ambapo adui anakuvamia, mwache akuvamie, uendelea kumuonesha Mungu. Wakati ya Mungu ikifika, wakati ya Mungu ikifika, kila mtu atakuheshimu. Hapo ndipo unaona uwezo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Wakristo wa leo wanapopitia shida, wanafikiria kwamba Mungu haoni, wanafikiria kwamba Mungu amewatupa, wanafikiria kwamba Mungu haishi, wanafikiri wengine wanakufuru, wengine wanasema mimi nimekuja kushindikiza watu ulimwenguni. Mtoto wa Mungu, uwezo wa Mungu ni mkubwa sana juu ya maisha yetu. Nataka nikuoneshe ya kwamba Yesu alipokuwa ndani ya majaribu, Yesu alitambua kwamba mimi nitakufa, vipande bishuke, mimi nitakufa, lakini alimwambia Mungu, mapenzi yangu isifanyike, lakini mapenzi yako Mungu ifanyike. Pale unapopata jaribu, usipendi mapenzi yako itimilike, lakini penda mapenzi ya Mungu itimilike ajili ya maisha yako. Maana mapenzi ya Mungu inapotimilika ajili ya maisha yako, maana mapenzi ya Mungu inapotimilika kwa maisha yako, Mungu anatenda sawasawa na fadhili zake. Mungu anatenda sawasawa na ukubwa wake wa kimungu. Lakini anapotenda kwa wakati ambao unautaka, mtoto wa Mungu, acha nikwambie, Sara alisubiri mtoto miaka mingapi? Lakini alikuja kupata mtoto. Ibrahimu vile vile. Nataka nikwambie, wakati ya Mungu ikifika, lazima kila mtu atajua kwamba wakati ya Mungu imefika ndani ya maisha yako. Wewe ambaye unanisikiliza, ikiwa ni ndani ya huduma yako, ikiwa ni ndani ya biashara yako, ikiwa ni ndani ya huduma yako, ikiwa ni ndani ya watoto wako, lazima usubirie mapenzi ya Mungu itimilike ndani ya maisha yako. Usitarajie mapenzi yako itimilike, maana mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo mema. Maandiko yanasema mawazo ninayowazia mimi ni mawazo mema, katika kitabu cha Yeremia. Mtoto wa Mungu, nakusihi sana, mahali popote ulipo, anza kutengeneza maisha yako na Mungu. Mwambie Mungu, napenda wakati yako ikifika nitendee. Napenda wakati yako ikifika uniokoe. Napenda wakati yako ikifika uniondolee jaribu. Maana Yesu akaomba akasema ya kwamba kikombe hichi ukiondoe machoni pangu. Yesu aliomba Mungu, lakini akasema mapenzi yako yatimilike, mapenzi yangu mimi isitimilike, lakini mapenzi yako itimilike. Mahali popote unapatikana, acha mapenzi ya Mungu ikatimilike ndani ya maisha yako. Acha mapenzi ya Mungu ikatimilike ndani ya maisha yako. Mapenzi ya wanadamu isitimilike.
Lakini mapenzi ya Mungu ikatimilike ndani ya maisha yako. Mungu akubariki popote unapatikana. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kuna wale ambao Mungu atapata neema ya kuanguka clip video hii, neema yako ya kujua ya kwamba mapenzi yako ni lazima itimilike ndani ya maisha yao. Yesu ukawasaidie, Yesu ukawakomboe watoto wako, Yesu ukawatendee. Wengine wanatarajia mapenzi ya wafumu, wengine wanatarajia mapenzi ya binadamu, lakini unasema ya kwamba akutumainie wewe ni kama mlima wa Sayuni. Bwana, nasi tunahitaji tukutumainie wewe. Bwana, nasi tunahitaji tushimame kwenye mlango wako. Biblia inasema Habakuki, nitasimama mpaka pale Bwana atakapotenda. Hata nasi Bwana tusitarajie kwenda kwa witch doctor, lakini tutarajie mapenzi yako ndani ya maisha yetu. Acha Mungu katutendee sawasawa na fadhili zako, sawasawa na ukuu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuomba ni kwangu, lakini kutenda ni kwako. Nina imani na matumaini ya kwamba unaenda kutenda. Amen.